I feel honored today to stand before you and also to minister for the first time on a new pulpit. It's a great honor. Bwana asifiwe sana. I also feel so honored also to also minister for the first time as well with the new sound. It sounds good. Bwana asifiwe sana. Brethren, I wish you would be standing here. You would understand how I feel. It is so good. Bwana asifiwe sana. Before I go on, I wish to welcome my wife to say hi. She has been silent for quite some time, right? Si mmemiss sauti yake? Anaongea saa hii. So naomba tafadhali, just say hi. And then it will be good.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tumebarikiwa.
Yeah, allow her stop there for now. There is another day for a big testimony, right? Si mnasikia miujiza inatendeka hapa? Hata sisi pia tumeona muujiza na nashukuru Mungu nikiona akiwa hapa akiendelea vizuri. Bwana asifiwe. Pray for your pastors, right? Yeah, kindly pray for your pastors because we have really been going through very tough time as pastors, but the Lord is good. Amen. Bwana asifiwe. Want us we go straight to the word of God because time is well spent. I have less than 40 minutes to bring us the word of God. But I want to appreciate God because it is quite, or it is something like a repetition of what I had spoken earlier. But I want us to bring it in a different way that the Lord may bless us. Bwana asifiwe sana. So give me First Chronicles chapter 29 verse 14. First Chronicles chapter 29 verse 14. Ulisema naposhindwa nikuite, hivi leo nakuita, nisikie, usiende mbali nami, usiniache peke yangu, Mungu wangu uniongoze. Ulisema, ulisema, Bwana nikuite, hivi leo nakuita, nisikie, usiende mbali nami, usiniache peke yangu. First Chronicles chapter 29 verse 14. Uniongoze Bwana, ulisema, ulisema, Bwana, hivi leo, hivi leo nakuita, nisikie, usiende mbali nami, usiniache peke yangu, Mungu wangu uniongoze. This is the prayer that David gave, so let's all read together. But who am I and who are my people that we should be able to offer so willingly as this? For all things come from you, and of your own we have given you. May the Lord bless the reading of his word. Amen. I want us to talk about tithing and offering. Zaka ama fungu la kumi na sadaka. Fungu la kumi na sadaka, tithing and offering. And it is a very, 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 very wide topic.
Ni mada ambayo ni kubwa sana na imezungumzwa kwa kina na wachungaji wengi kwa mitazamo tofauti tofauti, na kila mtu ana mtazamo wake kulingana na masuala kuhusiana na kutoa, lakini ningependa tuweze kupata utaratibu kwa mujibu wa maandiko, tuweze kujua ni lipi ama ni kwa nini Mungu anataka tutoe sadaka na kwa nini tutoe fungu la kumi. Ile sababu ambayo imefanya kwamba tuweze nikaguzia jambo hili ni kwamba mojawapo ya kazi tulizopewa kupitia kwa mtumishi wa Mungu ama tumepewa na Mungu kupitia mtumishi wa Mungu wa mwaka huu ni kwamba tunastahili kutoa fungu la kumi vikamilifu. That is the assignment number one, that we are supposed to bring all the what? The tithe. Bwana asifiwe sana. Yeah, Bwana asifiwe. Nitieni moyo tafadhali. This is a very difficult topic that you may not get an amen from the congregation. So I kindly encourage you to keep on telling me what? Amen. Amen. Because if you don't, I will get worried. I may not understand whether I'm doing the right thing or not. But however, ninataka tuelewe kwamba Bwana ametupatia jukumu la kutoa fungu la kumi vikamilifu mwaka huu, na natumai huu ama mwaka huu utakuwa ni wa kwanza na tutakuwa tunaendelea, manake itakuwa sasa ni mazoea ambayo tutakuwa tuko nayo. Bwana asifiwe sana. Na jambo jingine ningependa ujue ni kwamba wakati mwingine huwa tuna assume kwamba tunaelewa ama tunajua maana ya mambo haya. Wengine tulitoka kwenye makanisa ambayo yalikuwa na misingi tofauti kuhusiana na tithing. Kuna wengine waliwekewa a fixed amount of tithe, na kwa hivyo akitoa hiyo yeye anakamilika na anaona yuko mkamilifu. Na hata wakati anakufa, mchungaji anasimama kabisa kidete kwenye matanga yake na kusema, "Oyo sabe kuli deni lyosi dawe, amemaliza mambo yake, hanako deni lolote na kanisa, rekodi zake ziko sawa." Eti kwa sababu alikuwa anatimiza kile kiwango ambacho kilikuwa kimewekwa, na kulingana na yeye alikuwa anatoa fungu la kumi. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Wengine tumeelewa kwamba fungu la kumi inastahili kusikue na gap katika mwezi. Angalau hakikisha kwamba umejaza mwanya. Mwezi usipite ama wiki isipite kabla hujapeana kitu, ili wakati watakuwa wanasoma rekodi, nawe pia utasomewa ndani. Na kwa hivyo, kwa kufanya hivyo, tukadhani tunatoa fungu la kumi. Sadaka vile vile, wengine wanatoa, wengine wanakosa kutoa, na wanasema after all sadaka ni ya hiari, si ya kulazimishwa. Lakini maandiko yanasema nini? Mtumishi wa Bwana amesema hivi kwamba sisi ni kina nani na hao watu ni kina nani, kwamba tuweze tukatoa kwa moyo wa hiari sadaka namna hii. Kwa sababu gani? Sababu vitu hivi vyote ni vyako na tunatoa tu sehemu ambayo ni mali yako. Bwana asifiwe sana. Tutakapopata kuelewa kwamba inapofika kwa ajili ya, ama kwa masuala ya kutoa, hautoi kwa sababu ni vyako. Vyote tulivyo navyo ni mali ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Andika Zaburi akasema kwamba dunia na vyote vilivyomo ni mali ya Mungu. Sisi tukiwa wa kwanza, kisha vitu vingine vyote tunavyoviona ni mali ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwa hivyo kama vyote ni vya Mungu, basi kwa nini Mungu anatuamuru tutoe? Why should God command us or require us to give when everything belongs to him? Why should he tell us to give him what belongs to him? This is because God is teaching us a principle. Mungu anajaribu kutufundisha kanuni. Anataka tutembee katika njia zake, tuweze kufuata maagizo yake. Na anatufanya hivi ili kutusaidia kuepuka kitu ambacho kinaitwa tamaa. Kwa sababu unaweza ukatwaa vile visivyo vyako na ukavikwamilia vyote, Bila kudhani ama bila kujua kwamba ni vya wenyewe. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. So everything we give belongs unto God. Everything we have belongs unto God. Hakuna kitu ambacho tunaweza tukaringia. Kama ni mavazi, kama ni fedha, kama ni watoto, kama ni shamba, chochote kile ambacho nawazia kwamba uko nacho, hauwezi ukasema ni bidii yako. Mchungaji akasema asubuhi na akasoma mstari akasema kwamba ndiye Mungu anayetupatia uwezo wa kutengeneza mali. Bwana asifiwe sana. Je, umejiuliza ni kwa nini kuna watu mlikuwa nao mkasoma nao hata mkafuzu vizuri, wengine hata walifanya vizuri sana kwenye darasa hata wakakushinda, lakini unashtukia kwamba wewe umeinuka hata kuwashinda. Wakati mwingine unakutana nao wanakuomba, wanakukumbusha, bwana, si tulikuwa tunasoma naye, hata nilikuwa ninakuonyesha hesabu, usiniache hivi, fanya kitu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na unashangaa what happened? This man was very bright. He was good. Why is it that he is not able to make even well for himself? Ni kwa sababu anayetupatia uwezo wa kutengeneza mali ni nani? Wapendwa, anayetupa uwezo wa kutengeneza mali ni nani?
Ni Mungu.
Ni Mungu anayetupatia uwezo wa kutengeneza mali. Na kwa hivyo huwezi ringa na kusema ulijipanga. Ati unajua mimi niliweka strategy. Hakuna mambo na strategy. Watu wako na strategies nyingi na hazijafaulu katika maisha. Lakini wewe hata ukiangalia hata hakuna hiyo strategy yoyote yenye uko nayo. Unang'ang'ana tu na unashika hii inaenda, unashika hii inaenda, and by God's grace unaendelea. Bwana asifiwe sana. Tumpatie Bwana utukufu kwa ajili ya hiyo. Kwa sababu hiyo nitafanya kwa haraka. Sijasimama hapa kuonyesha kwamba hii ni muhimu kuliko hii nyingine, sababu kuna watu wameenzi fungu la kumi zaidi kushinda sadaka. Wengine wameenzi sadaka zaidi kushinda nini? Fungu la kumi. Wanaona ile ya muhimu sana ni gani? Mimi wacha nitoe ile ambayo ni ya maana. Na kwa sababu katika kanisa letu kwa mfano huwa tunarekodi fungu la kumi, utakuta wengi wako faithful not in their tithes but faithful in bringing the little they have because it will be recorded, na mchungaji atajua kwamba hukutoa. Sasa unakuta mtu ako lazima baburi kororandi mbutulizikula. Bwana asifiwe sana. Lakini ikifika kwa masuala ya sadaka, kwa sababu huwa hairekodiwi wakati unaleta, hatujui nani alileta nini, watu wanafanya tu mzaa mzaa tu nayo. After all, bora nimepeleka nini? Sadaka. Wengine inafika wakati wa kutoa fungu la kumi, hatatoa na sadaka, atatoa tu fungu la kumi peke yake. After all, si waliniona hapo mbele nikienda. So vitu kama hivi vinafanya tunakosa kupata baraka za Mungu kwa sababu tunaleta mzaa mbele ya Bwana. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo I will repeat kwa wale nilikuwa nimefanya hili fundisho, lakini ikawa insisted kwamba nirudie kwa sababu nilifanya asubuhi, wengi hawakuwepo. So ikawa ni lazima kila mtu asikie, na kwa hivyo nitarudia tu kwa uwezo wa Bwana. Bwana asifiwe sana. Chora what a table, pande moja andika tithe, hiyo ingine andika offering. Mchungaji alisema I am a better teacher than him. It is true, today I'm teaching. Na hivyo ndio walimu huwa tunafanya. Bwana asifiwe. Na wale walikuwa wameandika kitambo, kwa hivyo there are some additional notes utaongeza. Kwa wale ambao wanasikia kwa mara ya kwanza, please do that. So we shall be able to see which one is which one, kwa nini gani ni muhimu, kwa nini tutoe hii, kwa nini tusitoe hii. Ukikosa kutoa hii ni kitu gani kinakutendekea? Ukitoa hii ni kitu gani kinakufanyikia? Bwana asifiwe sana. Na ukumbuke hiki kifungu, usisahau kwamba tunatoa tu sehemu ambayo ni ya nani? Ni ya Mungu na si yako. Hapana shida kuambia watu pesa zangu, ng'ombe zangu, ni za Mungu. Ndiye amekupatia tu utunze. Bwana asifiwe sana. Kwa upande wa tithe number 1, tithe is 10% of every income.
Sehemu ya kumi ya kila mapato unayopata, sehemu ya kumi. Kwa wale tunafundisha hesabu ama najua angalau kila mmoja aliyepitia hesabu darasa enzi zetu wakati wa 844 tulipofika grade 6, class 6 by then ndio walikuwa wana introduce percentages. Bwana asifiwe sana. So kama hukuwahi sikia percentages, hapo ndio ulikuwa unasikia 10%, 20% na wanaleta hesabu nyingi kuhusiana na percentages. Sasa hapa katika kingdom ya Mungu, Mungu alipeana haya maneno ya percentages kitambo. Na kwa hivyo it is an encouragement to parents. If you have learners or ama kama uko na watoto wadogo, wanapofika grade hiyo ambao wameanza kufundishwa percentages darasani, that is where you are supposed to introduce the issue of tithe kwa watoto wako, waanze kushikia hapo. Bwana asifiwe sana. Wakati wanafanya ma assignment na ukute they are dealing with percentages, na unawakumbusha na unajua Mungu anasemanga tutoe 10%, hebu tu calculate 10% ya pesa hii tuone ni ngapi. That is where they are supposed to start. Hapo ndipo mvua ilianza kutunyeshea kama kanisa, and then we became unfaithful with our percentages to God. Bwana asifiwe sana. Yesu izomi. So 10% of every income belongs to God. Why? Leviticus chapter 27 verse 30 inasema nini? Leviticus 27:30. Leviticus chapter 27 verse 30. Leviticus chapter 27 verse 30. The Bible says, "And all the tithe of the land, whether of the seed of the land or of the fruit of the tree, is the Lord's. It is holy to the Lord." Kila sehemu ya mapato unayopata, sehemu ya kumi ya sehemu hiyo ni ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Na inafanyika takatifu mbele za Bwana. It is holy before the Lord. So if you find yourself consuming even what belongs to the Lord, what is holy, then I don't know how God is going to deal with you. But it is unfortunate, it is very unfortunate that sometimes we do not realize this. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. So the Bible says every 10%, every 10% belongs to the Lord. I also want us to look at Deuteronomy chapter 26. Deuteronomy chapter 26. Deuteronomy chapter 26, verse 12. We are going to read all the way to verse 14. There is something there that I want us to understand. Deuteronomy chapter 26, verse 11 to 4, verse 12 to 14. When you have finished laying aside all the tithe of your increase in the third year, the year of tithing. So according to the Israelites, they used to give their tithe after every 3 years. So after the third year, I mean, on the third year, they would collect whatever they have been getting as tithe they put together. And in this case, they were using grains and livestock. Bwana asifiwe sana. Wale walikuwa wanafuga mifugo because they were pastoralists and they would also do grains and especially wheat. So walikuwa wanakusanya, wanakusanya. Then the third year, they would take it to the house of the Lord. So the Bible says that when you have finished laying aside tithe, so tithe is supposed to be laid. Come on, tithe is supposed to be laid aside. Of the increase in the third year, the year of tithing, and have given it to the Levite, the stranger, the fatherless, and the widow, so that they may eat within your gates and be filled. Let's go on, because there is something that I want us to get there. Then you shall say before the Lord your God, I have removed the holy tithe from my house. I have removed the holy tithe from my... So if a holy tithe stays in your house, what happens? We shall find out later. And also have given them to the Levite, the stranger, the fatherless, and the widow, according to all your commandments. According to all your commandments, which you have commanded me, I have not transgressed your commandments.
nor have I forgotten them. Then verse 14 says, I have not eaten any of it when in mourning, nor have I removed any of it for an unclean use, nor given any of it to the dead. I have obeyed the voice of the Lord my God, and I have done according to all that you have commanded me. So God makes tithe holy. My version calls it a sacred portion. So tithing is 10% of everything you get, and it is considered holy. It is sacred before the Lord. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Now, in this case, we only tithe money, and sometimes we are not even faithful with it. Amen. We shall find out. If I don't finish this teaching, Ray, can I get another opportunity to finish another time? Possibly, but let me try. Bwana asifiwe sana. Now, when it comes to tithing, it is specific 10%. When it comes to offering, offering has no limit. Offering has no limit. You can give whichever percentage you want. There is no limit when it comes to offering. So on the side of offering, it has no limit. Number two, tithing is not a sign of generosity. So when you tithe, it is not a sign that you are generous. So this I mean that those who bring bigger tithe in this house, we cannot consider them to be generous, more generous than those who bring small tithe. Because you tithe according to your income. Bwana asifiwe sana. If I bring 100,000 as tithe, siwezi anza kujigamba hapa sasa, mnajua mimi ndio huwa natoa fungu la kumi kubwa kwa hii kanisa. Hapana. I have only done a portion of my income. Amen. Bwana asifiwe sana. So tithing is not a sign of generosity. And this one I wish that all Christians would understand. Then them who bring trouble in church, that wasipofanya vile nitasema nitatoka. I wish they would understand that they are only doing the obligation and they are only obeying God. It is not that because of their bringing a big tithe makes them more special than others. No. That big tithe, according to them, it's according to their income. That is how God has blessed them. So if you bring your 100 shillings, and that is exactly 10% of what you got, and I bring 20,000 shillings, according to, or this one being 20% of my income, mimi na wewe tumetoshana. Hakuna mkubwa ama mwenye ako bora zaidi kuliko mwingine. Bwana asifiwe sana. Tunaelewana wapendwa? Are we understanding? Yes. But nitawashika baadaye. Ngoja tu, mwingine anasema, oh, ndakahona. Man, msubira afana nzimbe za kubudama. I just get you later on. Bwana asifiwe sana. So this one, it's not a sign of generosity, but when it comes to giving, giving is a sign of generosity. Because the more you give, the more generous you become. Maybe when I bring the third point, you will understand why I'm saying giving and the other one tithing. I'll be using those two words, giving and tithing. Ukitoa sadaka, jinsi ama kadri unavyotoa nyingi, ndio ishara ya namna ulivyo mkarimu. Lakini ukitoa fungu la kumi, hata kama itakuwa milioni, hiyo sio ishara ya ukarimu, kwa sababu umemheshimu tu Mungu. Hii kitu inaingia ama ingii? Inadonjo, eh? Bwana asifiwe sana. Number 3, tithe is paid. You pay tithe. Fungu la kumi unalipa. Lakini offering you give. Now what's the difference? Moja you pay, the other one you give. Now let's give examples of things that you pay so that you understand when I mean tithing you pay. We pay taxes, right? Do you give tax or you pay tax?
You pay tax. And school fees, do you pay or you give? Oh, you pay. Na si huwa unapeleka pesa, mbona unasema you pay? Eh? Haya, for those who have rented houses, do you pay rent or you give rent? Eh? Okay. You pay, right? Huh. So what's the difference between paying and giving? The other one, this one of paying is mandatory. The other one is voluntary. Tithing is mandatory. Nobody is exempted. Hakuna mtu ako exempted kwa tithing. Serikali ya Kenya inaweza ikakuruhusu ikakupatia tax exemption kwa sababu moja au nyingine, lakini ikifika kwa masuala ya Mungu hakuna exemptions. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Yes. So what happens if you don't pay school fees for your children? They'll be sent away from school, right? And if you so don't pay rent, you'll be evicted from somebody's house, right? And if you don't pay tax, KRA guys will find you and you'll pay dearly with a fine. Bwana asifiwe sana. So if you don't pay tax, there is a problem. If you don't pay rent, there is a problem. If you don't pay school fees, you are putting yourself in trouble. The same time or the same thing, if you don't pay tithe, you are putting yourself in trouble. So hii si kitu ya kubembelezwa, ujue tu kwamba unastahili kufanya nini? Kutoa ama kulipa. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. So offering is voluntary according to 1 Corinthians chapter 15 verse 2. 1 Corinthians chapter 15 verse 2. And when I say voluntary, I mean you are supposed to pay according to 1 Corinthians chapter 15 verse 2. 1 Corinthians 15 verse 2. Is it 15 or 16? The media guy. 16 verse 2, thank you. 1 Corinthians chapter 16 verse 2. 16, 16. 1 Corinthians chapter 16 verse 2. I think I'm almost there. The media guy is delaying us. This is what the Bible says. On the first day of every week, each one of you should set aside a sum of money in keeping with his income. Now, people have misunderstood this scripture. Every one of you should set aside a sum of money in keeping with his what? Income. Okay. I'll get the Old Testament scripture to support this one so that we understand. Kila mmoja wetu kila wiki anastahili kuwekwa kando ama kutenga kando kiasi fulani cha pesa kulingana na nini? Na kiwango chake. Unatoa kulingana na kiwango chako ulichonacho, kulingana na namna unavyopata mapato yako. Hivyo ndivyo unastahili kutoa fungu la ama sadaka yako. Kwa hivyo hata kama haina limit, hata kama sadaka haina percentage fulani, but unastahili kutoa pia kulingana na mapato yako. Bwana asifiwe sana. Are we understanding? Bwana asifiwe. Maybe this one will convince you better. Deuteronomy chapter 8 verse 18. Deuteronomy 8:18 will help you understand. Although offering is voluntary, but it doesn't mean that you just bring anything. No, you are supposed to bring something that is good. Deuteronomy chapter 8 verse 18. But remember the Lord your God, for it is he who gives you the ability to produce wealth and so confirmed his covenant which he swore to your ancestors. This is not what I'm looking for. There is another verse that I'm looking for, the one that says, possibly, let me see. Chapter 14 verse 22. What does it say? Chapter 14, Deuteronomy 14:22. Deuteronomy 14:22.
This one says, but be sure to set aside a tenth of all that your field produces each year. This one for tithe. There is a verse that was saying, make sure that you bring something before the Lord according to your ability. I read it. I think I'll get it later on. Then we shall have to share it later on. Make sure that you bring before the Lord a portion according to your ability. So also when you give offering, you also give it according to your ability. You don't just give because it is time for giving. Bwana asifiwe sana. It is very wrong for God to bless you. For example, wewe umefanya biashara, umepata shilingi 2,000. Of course, tithe ya shilingi 2,000 ni shilingi 200. Si ni ukweli wapendwa? Halo? Bwana asifiwe. Tithe ya shilingi 2,000 ni ngapi? 200. Alafu baada ya kutoa tithe ya shilingi 200, unabeba shilingi 50 kama sadaka, unaleta kwenye madhabahu. Ama okay, si mbaya. Si mbaya, ndio ni voluntary. Lakini kulingana na uwezo ambao Mungu amekupatia, it doesn't augur well. Mimi ninafanya kazi, napata mshahara shilingi 50,000. Alafu ninabeba shilingi 20, ninakuja nazo kwenye madhabahu na kuja kutoa nini? Sadaka. Sio ni kufanyia Mungu mzaha. Yesu izomi. Bwana asifiwe. Sio ni kufanyia Mungu mzaha. Alafu ninasema after all sadaka ni voluntary. It may not really be like that. So even if offering is voluntary, but it doesn't mean we make fun of God. Number four about tithing and offering. Number four, under tithe, it must be given or it must be brought in the presence of the Lord. Tithe inaletwa uweponi mwa Bwana, mahali Bwana ameitanishwa na jina lake, hapo ndipo inaletwa. Tithe inaletwa uweponi mwa Bwana, mahali Bwana ameitanishwa na jina lake.
Ndio hiyo ile ya proportion.
Each of you must bring a gift in proportion to the way the Lord your God has blessed you. Thank you so much for this scripture. I was looking for this. So if you think you are just going to bring anything, the Bible doesn't just say you bring anything. You bring according to how God has blessed you. And if you don't do this, then he will look at you na aone ni kama ni mchezo unafanya, ni mzaa tu uko ndani yake. Bwana asifiwe sana. You are supposed to bring a portion according to the way the Lord has blessed you. Deuteronomy chapter 16 verse 18. Thank you so much. Yesu izominywe. Kama bado tuko pamoja, hebu niinulie mkono. Niinulie mkono, niinulie mkono. Uliza mwenzako, unabarikiwa na hii maneno? Uliza yeye, hii maneno inakubariki? Bwana asifiwe. Next, I was saying that tithe must be brought in the presence of the Lord. Inaletwa uweponi mwa Bwana, mahali Bwana ameitanishwa na jina lake. Kuna watu wameuliza maswali mengi, pastor, na mimi nikichukua tu tithe yangu na nipeleke kwa children home, ama niende tu nisaidie tu wale machokora wako tu kwa barabara tu niwapatie tithe, si mimi nitakuwa tu nimetoa tithe? Bwana asifiwe sana. Ndio, tithe inafaa kuliwa na watu kama hao, sikatai. Tithe inaliwa kwanza na makuhani, number 2 wageni, number 3 wasiojiweza, maskini. Bwana asifiwe sana. Beggars, they are the ones that get a portion of the tithe. But where is it brought? Before it is taken to them, it is supposed to be brought in the house of the Lord. Deuteronomy chapter 14. Deuteronomy chapter 14. Deuteronomy chapter 14 has those directions. Chapter 14 from verse 22. But allow me, because of time, read. Okay, let's read verse 23. It says this, and this one is using the word eat. New International Version. It says, eat the tithe of your grain, new wine and olive oil, and the firstborn of your herds and flock in the presence of the Lord your God at the place where he will choose as a dwelling for his name, so that you may learn to revere the Lord your God Always. Alafu next verse inasema nini? Next verse inasema, but if that place is too distant. Now there is a guidance given here. If the place that you are supposed to take your tithe is too far, and maybe your tithe is too huge, tuseme labda umepanda mahindi yako kule Lugari, kule Kitale, sababu siku hizi sisi wengi tumenunua mashamba kule, lakini tunaishi huku. Amen. Bwana asifiwe sana. Si tumenunua mashamba Lugari, lakini tunaishi huku. Huwa unaenda unalima, alafu unarudi unakaa huku, alafu unavuna unakaa huku. So sometimes unakuta umevuna magunia 50 ya mahindi, unastahili kutoa magunia 5 tithe. Na mahali ambapo pameitanishwa na jina la Bwana ni mahali ambapo huwa unashiriki, ni hapa. Sasa unaona hizo gharama za kusafirisha hiyo magunia yote ndio nifikishe huku, itanikula sana. The Bible has given you an option. It says, but if that place is too distant and you have been blessed by the Lord your God and cannot carry your tithe, because the place where the Lord will choose to put his name is so far away, what happens? Next verse says, then exchange your tithe for silver. So you have been allowed to do what? To exchange your tithe for silver. You sell and take the silver with you and go to the place the Lord your God will choose and they bring it. Bwana asifiwe sana. So this one means that kama mimi kwa mfano ninaona ni stress kuleta ng'ombe hapa kanisani kwa sababu moja au nyingine, naona itakuja wakati wa kutoa sadaka niilete hapa, iachilie hapa samadi ichafue, mambo kama hayo, labda utafute mkimbizane nayo kwa barabara na mapikipiki na magari. So ninaona ni stress kuleta ng'ombe yangu hapa kama fungu la kumi ama kama sadaka. Maandiko yananiambia nifanye nini? Niuze, alafu nilete hizo fedha ambazo zinafanywa nini? Zilifaa kutumika hapa. Na hiyo ndio sheria ilikuwa inatumika enzi za Yesu. Ndio maana wakati wa kanisa la kwanza Anania na Safira walifanya hii kitu. They were to bring their piece of land. But because it was not possible to carry land to the church, what did they do? They sold the piece of land and they brought money at the feet of the apostles. Shida walikuwa nao ni kwamba hawakuwa waaminifu. Hawakuleta zote ambazo walistahili kuleta, walificha zingine. Japo walikuwa wametangaza kwamba ni sehemu ya nani? Ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Yesu izominywe. So none of us has an excuse. Sasa ningefanyaje pastor? Mimi nilikuwa mbali. Siku hizi technology imeturahisishia mambo. Unaweza tuma hata pesa ukiwa ng'ambo. Unaweza hata tuma pesa ukiwa wapi? With the M-Pesa, with the bank transfers and so on. You do not have an excuse of not giving tithe, of not giving offering. Bwana asifiwe sana. So tithe lazima iwekwe kwenye madhabahu. Lakini with the offering it may not. With the offering you may not, because some offerings like alms, you give them when you are at home there. You may not bring them here. Ukitaka kumsaidia na mtu na nguo kule kwenye kijiji, ni lazima ulete hapa kwanza ziombewe ndio upeleke kwenu. Si unaona tu huyu jirani yangu hana nguo, na unachukua na unafanya nini? Kama on wapendwa, unafanya nini? Unapeana. Kama ulikuwa unatembea kwa barabara na ukakuta mtu ana njaa na akakuomba shilingi, huwezi mwambia ngoja kwanza Sunday nitaenda church, alafu nitatoa hiyo sadaka hapo kwa madhabahu, alafu nitakuletea. Hapana, una deal na yeye hapo hapo. So with the offerings, there are some that you may bring on the altars, others you may not be able to bring on the altars because they are needed or they are given there. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe. Amen. Now, tithing is a sign of obeying God. Ukitoa tithe, you are obedient to God. We have been reading the book of Deuteronomy, several verses there, several verses, and we looked at 26. Ukimaliza tu chapter 26 ya Deuteronomy, unaenda kwa 28 of Deuteronomy, and 28 is giving a summary of what will happen. So chapter 28 verse 1 says, and if you obey all The commandments I've given you. Among the commandments ni gani yenye alipeana? This one of giving what? Tithe and making sure that you take it where it's supposed to be given and to. If you do that, then God brings or comes with a promise of a blessings. If you fully obey the Lord your God and carefully follow all his commandments I give you today, the Lord your God will set you high above all the nations on earth. Bwana asifiwe sana. If there is something that has elevated the nation of Israel up to now, it is because they follow each and every commandment in the Old Testament. Hao wanafuata sheria vikamilifu, hawachezi nayo zote. Bwana asifiwe sana. Na kwa sababu hizo sheria ni neno la Mungu, Mungu ametimiza hili neno kwao. He has elevated them above all the nations on earth. Everyone recognizes Israel. It may look a small nation, but because they are keeping each and every commandment that God gave them in the law, God has elevated them. So among the commandments they keep is this one of tithing. During the times of Jesus, we used to have a group of people we used to call them Pharisees. Bwana Yesu asifiwe sana. It is recorded that Pharisees would even give a tithe of meats. And Jesus looked at how devoted they were when it came to tithing. Na akasema, Bwana, utakatifu wenu usipozidi wa Mafarisayo, hamutaingia mbinguni na hamutaiona nini? Paradiso. Bwana asifiwe sana. They were very, very strict in keeping the law. So when it comes to tithing, when you tithe, is a sign that you are obeying God. You are obeying, unamuishi. Unafanya nini? Unamtii Mungu. But when you give offering, you are honoring God. So there is a difference between obeying God and honoring God. There is a possibility that you can honor me, but you don't obey me. Or you can obey me, but fail to honor me. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Sometimes, I'm a teacher. Sometimes we teach learners who obey our instructions because we are teachers. If they don't, they know we are going to punish them. So they just obey, not because they want. Wanafanya nini? Wanatii tu, lakini huenda wasiwe na heshima kwetu. They may not be able to honor us, but they are obeying what we are saying. So most of us, sometimes we obey God, but we fail to honor Him. Others honor God, but fail to obey Him. Why am I saying offering is honoring God? Proverbs chapter 3 verse 9 has that answer. It says, honor God with your wealth. Honor God with your possessions. And the first fruit of your land. Proverbs 3:9. Honor God. So when you honor, when you give offering, you honor the Lord. Honor the Lord with your wealth and with the first fruit of all your crops. First fruit of all your crops. Bwana asifiwe sana. So when you give, you are honoring God. When you tithe, you are obeying God. Bwana asifiwe. I'm almost done. I'm almost done. Nimebaki tu na mbili, nitakuwa namalizia hapo. Then later on we be able to learn. Mungu akitupatia nafasi tujue ni vitu gani tunafaa kuwa tunatoa kama fungu la kumi na kadhalika. Nyingine, Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe.
Amen.
Tithing causes multiplication. When you tithe, it causes multiplication. And when you give offering, it's like you are making savings for yourself. Ukitoa fungu la kumi, unasababisha kuwe na kuzidishwa kwa mapato yako. Lakini ukitoa sadaka, hiyo ni kama unajiwekea hazina. Hata maandiko yanasema kwamba you keep your what? Ujiwekee hazina mbinguni, mahali ambapo nondo Na nini? Na kutu havitaharibu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. And there is a unique scripture here. Before I read that one of offering, look at Genesis chapter 28 verse 20 to 22. It is guiding us. Genesis chapter 28 verse 20 to 22. This is what happened. This is Jacob. Jacob is running away from his brother, and he has gone to Bethel, and he has slept, and he has seen angels rise up and go down, and he wakes up and realizes that the presence of God is with him. So Jacob made a vow. This is the vow that he said. He says, if God will be with me and will watch over me on this journey and I am taking, and will give me food to eat and clothes to wear, go on, go on, go on, go on, so that I return safely to my father's household, then the Lord will be my God. Then what does he say? Continue, continue. And this stone that I have set up as a pillar will be God's house, and of all that you give me, I will give you a tenth. This is a promise that Jacob is giving. He has not received anything. He is running away. He's a refugee. First of all, he is a criminal. He has stolen somebody's blessing. He's running away with them. Then he is going into a new land. Although he's going into his uncle's house, but he realizes that if he doesn't make such a prayer, things may not be very good to him. He knows he has messed up, but he's praying that if God takes him and brings him back to his father's house. Kwani alikuwa na uhakika gani kwamba atarudi? Wewe una mesa hapa alafu unaomba Mungu unisaidie hata kama natoroka, nikienda na nipate chakula na nipate mavazi, alafu nirudi kwa nyumba ya baba yangu salama, kila kitu nitakuwa nacho, nitakupatia fungu la kumi. And you know what? This is the prayer that caused multiplication in Jacob's house or in Jacob's life. Because God listened to that prayer. Na alikuwa ametengeneza madhabahu, amemwagilia mafuta jiwe hapo, na amesema hii itakuwa ni nyumba ya Mungu, na akafanya hilo ombi na Mungu akasikia. God caused a lot of multiplication. Whatever happened in the house of his uncle, it was all about God. Kwa nini? Mungu alikuwa amesikia hiyo kitu tenth. Alikuwa amesikia hiyo maneno, hiyo nitakupatia tenth. So in order for me to receive a big tenth, I must make this man very rich so that akinipatia kubwa, akiwa na kubwa atanipatia kubwa. Bwana asifiwe sana. Yesu izomi. If I make a promise, or if you make me a promise, you say, mimi ninataka niende na unisaidie, hata kama unaweza nipatia fare, nikienda nikirudi, hizo pesa ambazo utakuwa umenipatia nitahakikisha nimekurudishia 100%. I will be a fool to give you 100 bob. I'll make sure I give you enough, because when you come back I will get 100%. So this is what God did. Mungu alisikia kuna kisehemu ya kumi ambayo nitapeana. Akasema okay, hiyo ndio biashara. Haya, pokea. Akapeana nyingi kwa sababu alikuwa anajua wakati Yakobo anarudi, mimi niko na sehemu nono. Bwana asifiwe sana. Tithing causes multiplication. Now, understand the power of multiplication. Multiplication sio kama addition. 20 plus 20 ni nini? Na 20 times 20 ni nini? 400. There's a difference between multiplication and addition. So when we talk about multiplication here, it is true. Tithing causes multiplication. If you are faithful with tithing, it causes multiplication of what you have. Bwana asifiwe sana. But offering, wewe unajiwekea tu akiba. Wewe unajiwekea akiba, na wakati utahitaji hiyo akiba utaipata. Yesu akasema nini katika Luka 6:38? Luke 6:38 kuhusu offering. Huwa tunasema give and it shall be given to you. A good measure, pressed down, shaken together and running over will be poured onto your laps. Haya, huwa tunapenda kusoma tu mpaka hapo kwa laps. Unamalizanga hiyo scripture kweli? Hebu imalize hiyo usikie vile inasema.
For with the measure you use. So kama unatumia kikombe, wakati wa kupewa usilete gorogoro. Leta tu nini? Kama huwa unatumia kijiko, wakati wa kupewa usikuje hapa na kiinda. Leta tu kijiko. For the measure you use, it will be measured to you. So do not expect to be given much if you are given less. God says, or the Bible says that God is not mocked. For whatsoever man sows, so shall he reap. If you sow bountifully, you will reap bountifully. If you sow sparingly, you will reap sparingly. Na Mungu hafanyiwi mzaha. That is the principle of God. Hadhihakiwi. So you cannot go standing before the Lord and then start accusing God. You know, God, I have been very faithful. I have been giving. Na Mungu akiangalia anaona akaunti yako kwanza, labda hata uko na deficit. Yafaa uongezee ndio ikuje vizuri. Uko na deni. Bwana asifiwe sana. Yesu izomi. Amen. Tithing, under tithing, there are two types. Kuna mbili tu peke yake. But offering has several types. Offering kuna love offering, kuna sin offering, kuna thanksgiving, kuna alms, kuna first fruit. Hizo zote ni offerings. Lakini ikifika kwa tithe ni mbili. Kuna normal tithe and kuna tithe of tithe. Tithe ya kawaida yenye wewe huwa unatoa. Alafu kisha toa hiyo tithe kwenye madhabahu, huwa inakusanywa pamoja na fungu la kumi ya hiyo tithe zote zenu mmeleta, huwa inatolewa pia. So when we give as a church to another level, we are giving tithe of tithe. And this church, I want to announce, we are very faithful. We give our tithe as a church to the district. The district receives 10% of all the collections we get here. I am the secretary. I am very faithful in calculating. Hakuna shilingi huwa inaanguka chini. Huwa inapeanwa yote vikamilifu. Why? Because if we don't do that, tutakaukiwa. Hatutapata speaker mpya na hii kitu mpya hii na hii mpya. Tutakaukiwa. Watu watakuwa masikini hapa, hatutapata kitu. Yesu izomi. Si tunawasaidia wapendwa? Si mtupigie makofi kwa kuwasaidia. Ndio maana mnapata pesa. Sasa nimewapatia siri ni kwa nini huwa mnapata pesa. Piga makofi vizuri. Kwa sababu tithe yenu huwa tuna tithe kama kanisa, ndio kanisa isikaukiwe, ndio kuwe na multiplication. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. So there is tithe of tithe and there is tithe. Tithe of tithe is given by the priests. Makuhani walipokuwa wanapokea mafungu ya kumi kutoka kwa watu, nao kuna sehemu walikuwa wanatoa. Bwana asifiwe sana. Na program ya PEFA imetengenezwa in such a way that pastors, they tithe to the higher authority above them. That is tithe of tithe. So reverend tithes to the overseer, the overseer tithes to the bishop, na inaendelea hivyo hivyo. Bwana asifiwe sana. Huwezi kula fungu lako la kumi. So ukiona reverend analeta fungu lake la kumi hapa, ni ya biashara zake hizo amefanya ya chuma na kukata glass na nini, hizo ndizo analeta hapa. Lakini kama kuna chochote anapokea kutoka kwenye madhabahu haya kama sehemu ya fungu la kumi kutoka kwetu, na yeye huwa anatoa fungu la kumi wapi? Hiyo ndio inaitwa tithe of tithe. Bwana asifiwe sana. And that is the order. Hiyo ndio order ya Mungu. So you cannot eat your tithe. Huwezi sema sasa mimi ndio pastor, si mnajua tu mimi ndio pastor. Sasa, there are other denominations where the man of God, when it comes to tithing, anakuja na kikapu kubwa. Kuna Sunday imetengwa ya kutoa fungu la kumi. Mtu wa Mungu anakuja na kikapu kubwa, halafu wimbo inawekwa hapo na ngoma inagongwa vizuri, Na watu wanaleta fungu la kumi lote wanaweka kwenye hiyo kikapu na anafunga vizuri kikapu yake na anaweka wapi? Kwa bag na anaenda. It doesn't happen here. Bwana asifiwe sana. Here there is everything you collect, there are percentages. Kuna zile zitaenda kwa national, zingine zitaenda kwa district, zingine zitafanya kazi ya huduma hapa and so on. So the money you bring to the house of the Lord doesn't belong to anybody in the house of the Lord. The money is not for reverend. The giving, the offering you give is not for the leaders of the church. I sometimes see other churches baada ya ibada wanajiita kamkunji, viongozi wanajiita kamkunji kando, wanaanza kugawana namna hii. Iwe ugura kumi andigie ingi iwe ingela kumbalezi. Hauna shida, what's wrong with these guys? Na ndio maana wanapigania uongozi. Hiyo ndio sababu. Sababu wanajua baada ya ibada kila mtu ataenda nyumbani na kitu. Mpaka wengine wanajiwekea mikutano yao. Next Sunday itakuwa ni ibada ya Mama Sebuli. Sasa sadaka zote za hiyo siku ni za nani? Nani alisema ni Mama Sebuli ndio anafaa kula sadaka? Ako kati ya wale wametajwa kula sadaka. Bwana asifiwe sana. Yesu izomi. And you know such things watu hawataki isemwe. Wanataka tu wanyamazia enza mwana hiyo maneno. Hiyo tutasema tu. Bwana asifiwe sana. Bwana shukuru Mungu, hapa kwetu hatufanyagi hivyo. Hakuna ibada ya mtu specific. Ibada ni ya nani? Ni ya Mungu. Na matoleo yote ni ya nani? Maandiko yanasema tulete fungu la kumi. Unajua watu wamengojea sana nisome Malachi chapter 3. Mmengojea? Wacha tuisome basi. Acha tuisome. Mmengojea sana. Tulete fungu la kumi vikamilifu kwenye nyumba ya Bwana, ndio tuwe na chakula kwenye nyumba. Wekelea hapo Malachi 3:10, weka hapo. Ndio kuwe na chakula kwenye nyumba ya Bwana. Sasa fungu la kumi na sadaka zote zinaletwa ndio kanisa liwe na chakula cha kutosha. Ndio wageni wakija wapate chakula. Wafanyikazi wanaofanya kazi katika nyumba ya Bwana wapate kufanya nini? Kula. You know what? Every worker in this house is supposed to eat. But how comes most workers in this house don't eat? Because there is no enough. We don't give enough. Why? We are not faithful. The Bible says we need to bring the whole tithe into the storehouse. Kama kungekuwa kweli tuko faithful, saa hii watu wangekuwa wameleta vitunguu, watu wangekuwa wameleta maziwa, watu wangekuwa wameleta mboga, watu wangekuwa wameleta kuku, watu wangekuwa wameleta nini ingine? Kalinurusi. Ama hiyo sio mpaka na kuni. Bwana asifiwe sana. Ingeletwa kwenye nyumba ya Bwana ndio kuwe na chakula tele, ndio kusiwe na hii na huu msemo wa as poor as a church house. Very bad. How can a church mouse be very poor? There is no food in the house of the Lord. Brethren did not bring food. So the church mouse is very poor. Bwana asifiwe sana. Mungu atubariki sana. Wacha tumalizie. Tithing protects what remains. When you tithe, it protects what remains. If you don't tithe, what remains is eaten up as well. That's why Malachi 3:10 says, you test me in this, says the Lord Almighty. See if I will not throw open the floodgates of heaven and pour out so much blessing that there will be no room enough to store. Alafu the next verse inasema, I will do what? Rebuke the devourer. So when you tithe, God looks at what you tithe, and then he looks at what remains. Then when the devourer comes, anamwambia, we, wacha kabisa. Alafu the devourer stops. And the other time I gave you a revelation, I told you that I was listening to Pastor Lai, and he said that your pastor can cast all demons, all devils of all kinds. But this one of the devourer, he can't cast it out. It is only God who cast it out himself when you tithe.
Bwana asifiwe sana. So wakati kinakukaukia unashinda kuambia pastor niombee, pastor niombee, jiangalie kwanza. Have you been faithful in your tithing? If you are not faithful in your tithing, wachana na pastor, enda kuwa faithful, alafu Mungu atakemea devourer. Bwana asifiwe sana. Last holiday, last December, I had a very tough time. I was to go to school. My wife was undergoing treatment, and there was nobody left at home. So I had to look for somebody to take care of my boma because it was not very easy. And both were to take place. Hakuna vile ningekatiza masomo. Nilisema hii lazima niende kiwe liwalo. Na bado mambo yataendelea. Na nilikuwa na mahindi shambani. Bwana asifiwe sana. Rose will bear me witness. If Martha was here, she would also bear me witness of what I'm saying. Mahindi yalikuwa yamefanya vizuri. Ila season nilivuna, sikudanganyi. Watu walikuwa wanalia tu, oh ni kubaya, mimi nilivuna. Amen? Yalikuwa yamefanya vizuri. Imelda can tell you. Imelda, am I lying? Nilivuna. Na yalikuwa yamefanya vizuri leo. Na hakuna mtu kwa boma. Na imefika kukomaa na hakuna mtu kwa boma. And even the neighbors knew there was nobody around. So kile nilifanya mahali nilikuwa nikaambia Mungu, Mungu, me have been faithful. Every time nikivuna mahindi huwa ninapeleka kwa madhabahu yako. Na wewe ulisema kwamba tukipeana tithe huwa unatunza ile yenye imefanya nini? Imebaki. Sasa mimi ninashughulika mambo ya mahindi nitajua baadaye baada ya kumaliza kusoma na baada ya ugonjwa. Mimi nikaenda kule nilikuwa nikashughulika nikamaliza. Nilikuja nikakuta mahindi kwa shamba imeinama yenyewe. Hakuna hata moja ilichukuliwa. Na mahindi ya neighbors haikuwa imefanya. I was very worried watoto wataharibu mahindi watavuna. Hakuna hata moja. Mfanyikazi yule niliacha nyumbani alishinda kiangalia. Nilikuwa ninampigia kila wiki namuuliza, bwana, umetembea kwa shamba iko namna gani? Ambia, hiyo shamba iko sawa. Hakuna hata moja, hata ndege hawakuli. I was worried. I was wondering what? And when I came, for sure I harvested. Hakuna hata moja ilichukuliwa. Watu walikuwa wanasema niliweka ndani dawa. Kabisa. Wengi walikuwa wananiambia, bwana, utuambie hiyo ni dawa gani wewe unatumia. Tuambie tu.
Na si ni ukweli, si uliweka dawa?
Hey, of course. Sasa ndio dawa yangu ndio ninasema saa hii. Dawa niliweka ndio nasema saa hii. Bwana asifiwe sana. Dawa ndio ninaweka saa hii, ndio nawaambia saa hii. Hakuna hata moja iliibiwa. When you tithe, God protects the other one. Our mama there gave us another testimony of what happens to his chicken. It is true. When you tithe, God protects the what remains. So if you see what you are remaining with is being taken away, ujue tu moja kwa moja there is a problem when it comes to tithing. Bwana Yesu asifiwe sana. But when it comes to offering, ninapomaliza, offering gives you access to the supernatural. When you give offerings, it opens doors to the supernatural. Offering opens door to the supernatural. Acts chapter 9 verse 32, go up to 39, you meet the story of Dorcas. Dorcas was giving alms to the poor. And by God's grace, he was able to be raised. Ni watu walianza kulia wakiomboleza wakisema, ona, ona mtumishi wa Mungu, ni mavazi alikuwa anatupatia ndio haya, haya, haya. That is what raised that woman back to life. Bwana asifiwe sana. Cornelius, we hear the story of Cornelius in chapter 9. We hear of that story of that man who was giving. He was not even bringing to the altar. The guy was just giving to the needy. And this man sees a dream. And the angel tells him, you know what? Your prayers and your offerings zimemfikia Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. We always talk about Solomon having great wisdom. Unajua hiyo wisdom ilikuja namna gani? The Bible says that man offered serious offerings when he was dedicating the temple. Jamaa alichinja ng'ombe wengi, walikuwa 1,000 na kitu ama sijui ilikuwa namna gani. Akatoa sadaka nyingi mbele za Bwana. Na huo usiku ndiye alilala. Na Mungu akamtokea akamwambia, hey, my friend, what do you want? Unataka nini? Hata kama ni mali, taja kiasi gani nitakupatia.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Sisi tuko hapa tunashinda kuomba, Bwana nionekanie. Nataka kuona mkono wako. Utaona mkono wa Mungu na wewe utoi. Ngojea hiyo mkono utaiona. Bwana asifiwe sana. Tuma malaika wako watoke wapi? Uliza Cornelius, yeye alitoa ndio malaika wakaja. Amen. Bwana asifiwe sana. Yeah. So if you want to see the supernatural, then you have to be very, very generous when it comes to offering. So hautasema ati hii ni nzuri na hii ingine si nzuri. Zote ni muhimu sana. You want to experience the supernatural workings or the workings of the Lord. Unataka Mungu akutokee kwa njia ya kipekee. I tell you the truth, be generous in the house of the Lord. Give, and the Lord is going to bless us. Bwana asifiwe sana. I beg to stop there because time is far much spent. Hata nashangaa. You mean I'm still standing on this pulpit even at this time? Mungu anisaidie sana. Let's stand up on our feet as I welcome the man of God to make a conclusion, and the Lord is going to bless us so much.